Katika maisha ya binadamu tunaishi katika maisha yetu ya kila siku. Akitokea mtu akakuuliza unaelewa nini kuhusu uchawi, utashika kichwa, utajiuliza maswali mengi sana, lakini jibu lako utasema uchawi wa bongo ni wa kijinga sana. Wenzetu China uchawi wao wanajenga mabarabara usiku kucha, wanafanya vitu vya msingi sana, lakini bongo uchawi wetu ni kurogana. Bado akakuuliza uchawi ni nini? Mwingine anaweza kasema ni nguvu za giza ama ni nguvu za kiimani ambazo sio nguvu za kawaida. Huo ndio uchawi. Sasa ukivuka mipaka zaidi na kwenda kutizama katika baadhi ya mambo mengi duniani ambayo yako tofauti na imani zetu, tunasema uchawi. Ukienda katika soka utasema kuna uchawi. Ukienda katika uigizaji utasema kuna uchawi. Ukienda katika utafutaji utasema uchawi upo pia. Ipo hivyo. Sasa siku ya leo wacha tufungue kurasa tufahamu moja kati ya story nzuri sana ambayo inawezekana hata wewe itakuacha mdomo wazi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunasema karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star, sehemu ya kipekee ambayo utafahamu mambo mengi sana, mambo ambayo inawezekana haujawahi kuyafahamu sehemu yoyote ile. Karibu sana. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Unaambiwa shirikisho la soka la Australia lilimtumia mchawi kutokea huko nchini Zimbabwe ili wafuzu kucheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza mwaka 1974 huko Ujerumani. Walifanikiwa kumpata mganga huyo, kweli waliroga. Waliloga kwa imani. Sawa, walifanikiwa, lakini mtaalam hawakuweza kumlipa kile ambacho alistahili kulipwa. Toka hapo hawakufuzu tena hadi mwaka 2005 waliporudi Afrika kumsaka mtaalam ambaye atawasaidia tena. Uchawi upo bana. Karibu sana. Kilichotokea ni kuzorota kwa timu hiyo ya taifa. Ni kama nimekuacha njia panda. Kuna kitu ambacho natamani sana kukifahamu kuhusiana na mkasa huu wa kipekee ambao ni kweli uliwahi kutokea. Kilichotokea ni kuzorota kwa timu hiyo ya taifa kuweza kufuzu kucheza kombe la dunia tena. Hawakufuzu tena kamwe. Laana hiyo iliweza kufika mwisho mwaka 2005 wakati ujumbe kutoka shirikisho la soka la Australia na mwandishi mmoja walipoweza kusafiri kuja Afrika na kumlipa mchawi mwingine ili kuwasaidia kuiondoa laana hiyo ambayo waliweza kupewa na mganga wa kwanza. Sasa unaambiwa baada ya hapo Australia ilifanikiwa kufuzu kwenye kombe la dunia tena huko Ujerumani mwaka 2006 baada ya kutofuzu kwa miaka 32 mfululizo tangu mwaka huo 1974, na hatimaye imeweza kuendelea kufuzu kwa miaka yote ya mashindano hayo kuanzia 2010, 2014 na mwaka 2018. Mwaka huo 2006 Australia ilimaliza katika nafasi ya pili katika kundi F ikiwa na alama 4 nyuma ya vinara kutokea huko mpira ulikozaliwa, nazungumzia nchi ya Brazil, na kufanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ambapo waliondoshwa na Italia kwa kufungwa bao 1-0. Bao hilo lilikuwa ni bao la mkwaju wa penati lililoweza kufungwa na Francesco Totti dakika ya 90. Katika mashindano hayo bingwa alikuwa ni Italia aliyempiga Ufaransa katika fainali kwa penati 5-3 baada ya sare ya 1-1, huku wenyeji Ujerumani wakiambulia nafasi ya tatu baada ya kumfunga Ureno katika mechi ya kumtafuta mshindi wa tatu katika mtanange huo. Ebana, karibu sana. Na hiyo ni moja kati ya historia ya kweli, historia ambayo ipo miaka nenda rudi, hata ukiingia Google historia hii ipo. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star, ilikuwa mtu wa kwanza kila siku kuweza kufahamu na kupata historia nzuri kemkem. Ungana nasi kila siku hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Bongo Star. Karibu sana.